Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, bado tuko katika aqsamu tashbih na leo tuko katika namudhaj na kitabu ni Albalaghatu Lwadhiha. Tutaanza na maneno ya Bwana Mutanabbi. Qala Almutanabbi fi madhi Kafur, amesema Bwana Mutanabbi katika kumsifia Kafur. Kasema nini? Kasema idha niltu minka alwudda falmalu hayyin, nitakapopata kutoka kwako mapenzi, basi mali ni kitu duni, kitu kidogo, au waweza kusema ni kitu dhaifu. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila ambacho kiko juu ya udongo nacho ni udongo. Huo ni mfano wa kwanza, na tutakuja kuona ni aina gani ya tashbihi, nani mushabbahu na nani mushabbahu bihi, aina gani ya tashbihi, sababu iliyopelekea iitwe hivyo ni nini, tutakuja kuona huko insha Allah. Lakini mfano wa pili, wasafa a'rabi rajulan, mbedui alimsifu mwanamume, faqala, akasema kaannahu naharu azahiru walqamaru albahiru alladhi la yukhfa ala kulli nadhiri. Akasema kaannahu naharu, kana kwamba yeye ni mchana, azahiru wenye kung'aa, walqamaru albahiru, na mwezi wenye kuangaza, alladhi la yukhfa ala kulli nadhiri, ambao haufichikani juu ya kila mwenye kutazama. Pia tutakuja tumtazame katika ubeti huu, mushabbahu ni yupi hapo, mushabbahu bihi ni nani, aina gani ya tashbihi tutatazama, na ni kwa nini ikaitwa tashbihi ya aina hiyo, tutakuja kuona. Lakini mfano wa tatu, zurna hadiqata kaannaha alfirdaus fil jamali walbahai, tuliizuru hadika, bustani, kana kwamba bustani hiyo ni Firdausi, yani kana kwamba bustani hiyo ni pepo ya Firdausi katika uzuri na kuvutia. Pia tutaona mushabbahu bihi hapo ni yupi na mushabbahu ni yupi, ni aina gani ya tashbihi, nini kilichosababisha mpaka ikawa hivyo, ikawa ni aina hiyo ya tashbihi, tutakuja kutazama. Lakini mfano wa nne, alalimu siraju ummatihi fil hidayati wa tabdidi dhalam, mwanawachuoni ni taa la umati wake katika kuongoza na kuondoa kiza. Pia tutatazama mushabbahu ni yupi na mushabbahu bihi ni yupi. Tutaangalia nauu tashbihi, aina ya tashbihi, tutaangalia asabab. Sasa twende katika majibu, alijaba. Katika huu ubeti wa kwanza aliposema idha niltu minka alwudda falmalu hayyinun wa kulla alladhi fawqa turabi turab, nitakapopata kutoka kwako mapenzi, basi mali ni kitu dhalili na kila ambacho kiko juu ya udongo nacho ni udongo. Sasa katika ubeti huu wa mwanzo, kullu alladhi fawqa turabi ndiyo mushabbahu pale, na neno turabu ndio mushabbahu bihi. Aina ya tashbihi ni tashbihun balighi, ni tashbihi iliyokwenda mno kwa mkazo, na sababu ya kuitwa kuwa ni tashbihun balighi, hudhifatil adatu wa wajhu shaba, kwa sababu imeondoshwa zana ya kufananishia na lakini pia sura ya mfanano nayo imeondoshwa. Lakini tutazame katika ubeti unaofuatia wa pili, alipomsifu mbedui kumsifu mwanamume akasema kaannahu naharu zahiru walqamaru lbahiru alladhi la yukhfa ala kulli nadhir, kana kwamba yeye ni mchana wenye kung'aa na ni mwezi wenye kuangaza ambao haufichikani juu ya kila mwenye kutazama. Sasa tutazame hapo, mushabbahu madlulu dhamir fi kaannahu, ni dhamiri iliyojulishwa katika neno kaannahu, ndio mushabbahu hapo. Lakini mushabbahu bihi annaharu zahiru, mchana wenye kung'aa, ndio mushabbahu bihi. Na aina ya tashbihi ni mursalu mujmal. Sababu ya kuwa tashbihi hiyo ni mursal mujmal, dhukiratil adatu wa lam yudhkar wajhu shabahi, kumetajwa zana ya kufananishia na wala haukutajwa ule wajhu shabahi, ndiyo ikawa ni mursal mujmal. Lakini vile vile kwenye ubeti huo huo tunamtazama hapo mushabbahu bihi adhamiru fi kaannahu, ni dhamiri iliyoko katika kaannahu. Mushabbahu ni dhamiri iliyoko katika kaannahu, lakini mushabbahu bihi alqamaru albahiru, ndio mushabbahu bihi hapo. Aina ya tashbihi mursal mujmal vile vile. Kwa nini? Dhukiratil adatu wa lam yudhkar wajhu shaba, imetajwa zana ya kufananishia, wajhu shaba haikutajwa. Lakini tunapokwenda katika ubeti wa tatu aliposema zurna hadiqatan kaannaha alfirdaus fil jamali wal bahai, tumeizuru bustani kana kwamba bustani hiyo ni pepo ya Firdausi katika uzuri na kung'aa, au katika uzuri na kuvutia. Sasa kwenye ubeti huo tuangalie mushabbahu bihi ni yupi hapo? Ni adhamiru fi kaannaha, ni dhamiri iliyoko kwenye hili neno kaannaha, alaidu ala alhadiqa, dhamiri inayorudi kwenye neno hadiqa ndio mushabbahu. Lakini mushabbahu bihi hapa alfirdausi, ni pepo ya Firdaus. Nauu tashbihi, aina ya tashbihi mursalu mufassal. Sababu ya kuwa tashbihi hii ni mursal mufassal, dhukiratil adatu wa wajhu shabahi, imetajwa zana ya kufananishia na sura ya mfanano imetajwa hapo, ndio maana ikawa ni mursal mufassal. Lakini pia tuangalie mfano wa nne aliposema mtunzi alalimu siraju ummatihi fil hidayati wa tabdidi dhalami, mwana wa chuoni ni taa la umati wake katika kuongoza na kuondoa giza. Kwenye ubeti huo mushabbahu ni neno alalimu na mushabbahu bihi ni siraju. Nauu tashbihi, aina ya tashbihi muakkadu mufassal. Asababu ni sababu gani iliyopelekea tashbihi hiyo iwe ni muakkadu mufassal? Hudhifatil adatu wa dhukira wajhu shabahi, imeondoshwa ile zana ya kufananishia na ukatajwa wajhu shabahi. Leo tutakomea hapa. Somo linalofuata tutaingia kwenye tamrina ya hili somo la pili. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe, ndugu unayenitazama hapo, utakuwa umechangia darasa hii. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu mengine ya WhatsApp, ya Facebook, usiache kushare kwenye Instagram na kwenye mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu utakaposhare na watu wengine watapata faida. Ukiwa wakipata faida, we utaandikiwa thawabu. Kwa nini unaandikiwa thawabu? Kwa sababu kuijua fani mojawapo ya lugha ya Kiarabu ni sehemu ya kuijua Qur'ani na Sunna. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.